Naam, karibu sana mpenzi msikilizaji wa uchambuzi wa kazi mbalimbali za fasihi, hususan riwaya, ushairi pamoja na tamthilia. Na leo hii ningependa kukukaribisha katika darasa huru ambapo kwa siku ya leo tutaenda kwa pamoja kuchambua tamthilia inayofahamika kwa jina la NGOSWE PENZI KITOVU CHA UZEMBE, ambapo mwandishi wa tamthilia yetu anafahamika kwa jina la Edwin Semzaba. Mpenzi msikilizaji, katika uchambuzi wetu wa leo tutakuja kuangazia vipengele vyote vya fani pamoja na maudhui, na pia tutaangalia uhalisia wa tamthilia hii katika maisha yetu ya kila siku. Bila kupoteza muda, tamthilia ya NGOSWE PENZI KITOVU CHA UZEMBE ni miongoni mwa tamthilia ambazo zimeandikwa na mwandishi mashuhuri anayefahamika kwa jina la Edwin Semzaba. Kwa ufupi kabisa, tamthilia ya NGOSWE PENZI KITOVU CHA UZEMBE inamzungumzia afisa aliyetumwa kuhesabu watu anayefahamika kwa jina la Ngoswe, ambaye kiukweli anashindwa kuifanya kazi yake na kuanzisha ajenda nyingine ya mapenzi, kwani tunaona anajiingiza katika mapenzi na binti anayefahamika kwa jina la Mazoea. Anafanya harakati nyingi na mpaka inafikia kipindi anataka kumtorosha, anafanya jaribio la kumtorosha binti huyu, na ndipo mzee Kingemkeni Mitomingi ambaye ndiye alikuwa baba mzazi wa Mazoea anachukua hatua ya kuchoma takwimu, begi la takwimu ambapo Ngoswe kipindi anatoroka alikuwa amelisahau. Ndipo mzee Kingemkeni Mitomingi anachukua hatua ya kulichoma lile begi la takwimu kwa kuliteketeza kwa moto. Kwa hali inapelekea kuingiza hasara kubwa sana kwa serikali. Kwa hiyo hivyo ndivyo jina la kitabu kwamba NGOSWE PENZI KITOVU CHA UZEMBE ni jina ambalo linasawiri vyema yale yaliyomo ndani katika kitabu hichi, kwani Ngoswe ndiye jina la mhusika mkuu, na tunaona jinsi gani anavyojiingiza katika mapenzi yanayopelekea uzembe wa kupoteza takwimu ya serikali. Bila kupoteza muda, kwa sasa tuangalie vipengele vya maudhui vilivyojitokeza katika kitabu hichi. Kwanza kabisa tutaanza na swala la dhamira. Tukizungumzia dhamira, tunazungumzia ni yale mawazo makuu ambayo mwandishi wa kazi ya fasihi amelenga kuyafikisha katika jamii. Na katika kitabu chetu kuna dhamira mbalimbali ambazo mwandishi amelenga zifike katika jamii. Na dhamira ya kwanza ni swala zima la mapenzi. Mapenzi yametajwa kwamba ni kitu ambacho kinaharibu kazi katika tamthilia hii. Mfano, tunaona jinsi Ngoswe anavyompenda binti Mazoea, na mwisho wa siku kupitia yale mapenzi anaharibu takwimu za serikali, kwamba anafanya jaribio la kumtorosha huyu binti Mazoea na nyuma anasahau takwimu za muhimu za serikalini, na mzee Kingemkeni Mitomingi anachukua hatua ya kuchoma zile takwimu. Kwa mapenzi hapa yameonyeshwa kama kitovu cha uzembe. Lakini dhamira ya pili ambayo mwandishi amelenga kuielezea katika jamii zetu ni swala zima la ulevi. Ulevi pia umeonekana kuwa ni chanzo cha uharibifu wa kazi, kwamba wanakijiji wengi walipokuwa wakifatwa wahesabiwe, wengi walikuwa hawapo majumbani mwao. Na sababu kubwa ilikuwa ni nini? Sababu kubwa ilikuwa ni kwamba wanaenda kujihusisha na masuala ya ulevi. Lakini pia Ngoswe na mwenyeji wake ambaye Kingemkeni Mitomingi walikuwa wakinywa pombe ya mnazi mpaka ikafikia kipindi Ngoswe akasinzia na baadhi ya karatasi zikawa zinadondokea kwenye moto. Kwa hiyo tunaona jinsi gani swala la ulevi kwamba ni kama dhamira nyingine ambayo mwandishi amependa kuielezea. Na swala hili la ulevi pia katika jamii zetu lipo, kwani uwepo wa baa unaashiria kwamba watu wanajiingiza katika masuala ya ulevi. Lakini pia dhamira nyingine ambayo mwandishi ameijadili katika kitabu hiki ni swala zima la elimu, swala la elimu kwamba jamii ya mzee Mitomingi haikuzingatia elimu kwa watu wake, kwamba watu wengi waliokuwepo katika jamii ya Kingemkeni Mitomingi walikuwa hawapati elimu. Kisingizio kikubwa ukisoma katika kitabu hichi walikuwa wakidai kwamba shule zimejengwa mbali. Kwa swala hili linadumiza na kukwamisha maendeleo ya nini? Ya elimu, kwamba watu hawapati elimu wakisingizia umbali wa shule, na watoto wengi walikuwa wakibaki nyumbani. Kwa mwandishi ameonyesha changamoto zinazopatikana katika idara hii ya elimu, hivyo serikali inabidi ifanye juhudi ili kuweza kuiboresha sekta hii ya elimu, kwani ni sekta muhimu sana katika maendeleo ya kiuchumi, kisiasa pamoja na utamaduni wa nchi. Lakini dhamira nyingine ambayo mwandishi amejadili katika kitabu hichi ni swala la ndoa za mitara, ambao kitaalamu wanaita polygamy, kwamba kitendo cha kuwa na mke zaidi ya mmoja. Mfano katika kitabu hichi mwandishi anamuonesha mhusika Kingemkeni ana wake wawili, ambao ni Mama Inda na Mama Zoea, kwamba kuoa kwake hawa wake wawili kunamfanya awe na familia kubwa ambayo huenda ndiyo sababu ya yeye sasa kushindwa kutoa huduma stahiki. Ndio maana sasa inapelekea mpaka binti yake inakuwa ni rahisi hata kurubuniwa na kukubali kutoroshwa na Ngoswe. Lakini pia inatia shaka kama ni kweli Mito Mingi aliwapenda wake zake wote kwa upendo ambao ni wa kipimo sawa. Kwa hiyo swala la ndoa za mitara pia ni kama dhamira mojawapo ambayo mwandishi wa kazi hii ameijadili. Lakini pia tuna swala la imani za kishirikina au mila potofu. Katika kitabu hichi wanakijiji wengi wanaamini katika ushirikina na mambo yasiyofaa. Mfano kuna mama anakataa kuhesabiwa kwa madai ya kuwa anayefanya hivyo ni mchawi, kwamba kuna kipindi Ngoswe alienda kufanya sensa ili kuhesabu watu. Kufika kwa mama mmoja akasema nimekuja kuhesabu, yule mama aligoma. Sababu ya kugoma ni nini? Akasema yeye aliamini huu ni upuzi, kwamba mtu anahesabu watu yeye aliamini ni mchawi, kwa anahesabu ili awaroge. Kwa hiyo inaonyesha kabisa katika baadhi ya jamii hususan vijijini watu bado wanaamini katika mila potofu, wanaamini katika ushirikina. Lakini pia dhamira nyingine ambayo tunaweza tukajadili katika kitabu chetu ni swala zima la nafasi ya mwanamke katika jamii. Hapa tunaangalia mwanamke amechorwa vipi. Tamthilia ya Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe inamchora mwanamke katika vipengele mbalimbali ambavyo tunaweza tukavijadili kama ifuatavyo. Kwanza, mwanamke ameonyeshwa kama chombo cha starehe. Katika kijiji cha Kengemkeni inaonekana kwamba wanawake wengi wanatumika kama chombo cha starehe, kwamba dhana hii inathibitishwa na tabia ya kuoa ndoa za mitara, kwamba kitendo cha Ngengemkeni Mito Mingi kuwa wanawake wawili, kwa inaonyesha kwake wanawake alikuwa akiwatumia kama chombo cha starehe, kwa anastareheka nao. Lakini pia mwanamke amechorwa kama mama mzazi na mlezi wa familia. Hapo anaonekana kujishughulisha na kazi za malezi baada ya kuzaa. Mfano tunaona Mama Inda pamoja na mwenzake wanahusika katika swala zima la kulea familia, na baadhi ya kina mama ambao watoto walikuwa wakishindwa kwenda shule wakawa wanabaki nyumbani kwa ajili ya kulea familia. Lakini pia mwanamke amechorwa kama mama mzazi na mlezi wa familia, mama mzazi na mlezi wa familia ambao tumejadili kama nilivyosema hapo awali. Lakini pia mwanamke amechorwa kama kiumbe duni na asiye na mchango katika maisha. Kama kiumbe duni au kiumbe dhaifu. Kwamba mwanamke ameonyeshwa kudharauliwa na wanaume na kumfananisha akili zake ni sawa na mtoto. Hii kauli imejidhihirisha pale ambapo Mito Mingi akizungumza na Mama Mazoea ambaye alikuwa ni mke wake, kwamba anamuuliza hivyo nyie hamkuona dalili zozote juu ya watu hawa wawili? Nilikuwa anauliza kuhusiana kati ya Ngoswe pamoja na Mazoea, kwamba Mazoea alimjibu akamjibu akimwambia zilikuwepo. Sasa Mito Mingi akamjibu kumbe niliziona na mkanyamaza tu. Mama Inda akamjibu sasa baba Mazoea tungefanya nini? Mito Mingi akamjibu akamwambia mngefanya nini nyie wanawake, akili zenu wote ni sawa si sawa, si Mazoea si mama yake. Habari hizo utazikuta ukurasa 26. Kwa hiyo inaashiria kwamba mwanamke alionekana kama ni kitu ambacho hakina thamani katika jamii. Kauli inaonyesha kuwa Mito Mingi hawezi kumthamini mke wake kwa sababu hana akili na akili zake kazifananisha na za mtoto. Lakini pia katika kitabu hichi mwanamke pia ameonyeshwa kama mtu mwenye tamaa na maisha mazuri, kama mtu mwenye tamaa. Hapa Mazoea anaonekana kabisa kuwa na tamaa, kwani amekubali kushawishika na kutoroshwa kuelekea mjini. Sasa pia katika kitabu hichi kuna ujumbe mbalimbali ambao sisi tunapata baada ya kusoma kazi ya fasihi. Mfano, kwanza tusendekeze kazi na mapenzi, kwani tutaweza tukaharibu kazi zetu. Lakini pia ulevi ni chanzo cha uharibifu wa kazi. Mfano tunaona jinsi Ngoswe alivyokuwa akilewa na anaharibu kazi. Lakini pia ujumbe mwingine ambao tunapata katika kitabu hichi ni elimu itolewayo maneno yote mjini na vijijini ili kufuta ujinga, kwamba elimu lazima itolewe maeneo yote ya mjini na vijijini ili kufuta ujinga, kwani katika kitabu hichi inaonekana kijijini ni sehemu ambayo imeachwa nyuma, hakuna elimu. Kwa hiyo elimu itolewe kote mjini na vijijini. Lakini pia ujumbe mwingine ambao tunapata katika kitabu hichi ni imani za kishirikina zinarudisha nyuma maendeleo ya jamii, hivyo watu wanapaswa kuacha kuamini katika imani potofu. Kwani tunaona yule mama aliyogoma kuhesabiwa, huenda serikali ilikuwa ikifanya vile kwa lengo la kuleta huduma za kijamii. Kwa anavogoma anakwamisha serikali kupata takwimu sahihi mwisho wa siku ambazo zitatumika kuleta maendeleo. Kwa hivyo imani potofu ni jambo ambalo inabidi tuachane nalo. Kipengele kingine katika maudhui ni migogoro.
Katika kitabu hichi kuna migogoro mbalimbali ambayo imetokea. Mfano, kuna mgogoro kati ya Ngoswe dhidi ya Mito Mingi. Mgogoro huu unasababishwa na Ngoswe kutoroka na Mazoea, lakini Mito Mingi anaamua sasa kuchoma makaratasi ya sensa, ndio ikawa kama suluhisho la mgogoro huu. Lakini pia tuna mgogoro kati ya Mito Mingi dhidi ya wake zake. Mgogoro huu unajidhihirisha pale ambapo Mazoea anatoroshwa na wake zake waliona dalili na hawakuchukua hatua yoyote. Hawakutoa zile dalili zilikuwa zikionekana kwa mzee Mito Mingi, na ndio maana mwisho wa siku ukurasa wa 26 Mito Mingi akaanza kuwalaumu. Lakini pia tuna mgogoro kati ya mama dhidi ya Ngoswe. Mama huyu hakutajwa jina, lakini mama huyu alikuwa akikataa kuhesabiwa kwa kudai kwamba mtu anayefanya hivyo, anayehesabu watu ni mchawi, kwamba anahesabu watu ili baadaye aje awaroge. Lakini kuna mgogoro kati ya Kifarahande dhidi ya Mito Mingi, kwamba Mito Mingi anamlaumu Kifarahande kwa kitendo chake cha kutokuwa nyumbani wakati alipewa taarifa kuwa zoezi la kuhesabu watu linaendelea. Kwa Kifarahande aliondoka, kwa akajikuta anaingia katika mgogoro. Lakini ikumbuke pia kuna migogoro ya nafsi, yani mgogoro wa nafsi ya mtu, kwamba huu unampata pale Mazoea anapotongozwa na Ngoswe, anawaza sasa akubali au akatae, hasa akizingatia tayari alikuwa ameshachumbiwa, kwamba alikuwa na mchumba wake. Lakini pia kuna mgogoro wa nafsi ambao unampata Ngoswe baada ya makaratasi yake kuweza kuchoma moto na Kingenikeni Mito Mingi, kwa akawa anawaza hatima yake na serikali itakuwaje. Kipengele kingine ni falsafa, kwamba mwandishi anaamini kuwa mapenzi yakizidi yanaleta hasara. Kwa hiyo ni falsafa ya mwandishi, yani mwandishi anaamini nini? Kwamba mwandishi katika kitabu hichi anaamini kwamba mapenzi yakizidi yanaweza yakaleta hasara, na tunaona jinsi gani Ngoswe aliweza kupata hasara ya kupoteza takwimu za serikalini. Lakini pia kipengele kingine ni msimamo. Lakini mwandishi katika kitabu hichi ana msimamo wa kimapinduzi kwa sababu anaamini kuwa mapenzi yakizidi sana ni hasara. Kwa hivyo anataka kufanya mapinduzi kwamba watu wawe wanajiingiza katika mapenzi aliyokuwa wanajua hatima yake, ikiwa ni nzuri wafanye na ikiwa mbaya basi waache, kwa wasichanganye kazi na mapenzi. Kwa kuendelea na vipengele vya fani ambavyo mwandishi ametumia, kwanza tuna mtindo, ambako mtindo uliotumika katika kitabu hichi ni mtindo changamano. Kwa maana gani? Kwamba kuna mitindo mingi ndani yake imehusishwa. Mfano, kuna matumizi ya dialojia, ambayo dialojia tunamaanisha ni majibizano. Kusoma katika kitabu mwanzo mpaka mwisho kimetawaliwa na majibizano. Lakini pia kuna monolojia. Monolojia ni mazungumzo ya mhusika mmoja. Haya yametumika kwa kiasi kidogo sana. Kwa kiasi kidogo sana. Lakini kuna matumizi ya nafsi ambako nafsi zote tatu zimetumika, kwa maana ya nafsi ya kwanza, nafsi ya pili pamoja na nafsi ya tatu. Kipengele kingine cha fani katika kitabu hichi ni muundo. Katika kitabu hichi cha Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe, mwandishi ametumia muundo wa moja kwa moja, kwamba kitabu hichi kimeanza kuonyesha tukio la kwanza mpaka mwisho, kwamba Ngoswe akiingia katika kijiji cha Mzee Mito Mingi, akianza kazi yake, akitoroka na Mazoea, na mwisho karatasi za sensa zinachoma moto. Kwa pia haya matukio yanaonyesha kabisa yamepangwa kimpangilio kuanzia la kwanza mpaka la mwisho, na ameatia majina kama kijito, mto, bahari mpaka mwisho huko. Lakini pia kipengele kingine ambacho inabidi tukijadili hapa ni wahusika. Wahusika wapo wengi, lakini mhusika mkuu katika kitabu hichi ni Ngoswe ambaye ni kijana aliyeaminiwa na serikali kwenda kuhesabu watu, lakini anajiingiza katika masuala ya ulevi, anaendekeza mapenzi na kuharibu kazi. Mhusika mwingine ni Mazoea ambaye ni mtoto wa kike wa Mzee Mito Mingi. Yeye hana elimu, ana tamaa, aliyekuwa tayari ameposwa, lakini anakubali kurubuniwa na Ngoswe. Mhusika mwingine ambaye naweza tukamjadili katika kitabu hichi ni Kingenikeni Mito Mingi ambaye ni balozi katika kijiji. Yeye ana wake wawili, baba wa Mazoea, na ana hasira sana. Hasira zake zinajidhihirisha pale ambapo anachoma zile takwimu. Mhusika mwingine ni Mzee Jimbi. Huyu ni hana elimu, ni mlevi, lakini hajui umri wake. Lakini hana hata nafasi ya kufanya maamuzi. Kwa hiyo wahusika kama hawa hawafai kuigwa katika jamii. Kipengele kingine ni mandhari. Mandhari ya tamthilia hii ni, tunapozungumzia mandhari tunazungumzia eneo ambao kazi ya fasihi imefanyika. Lakini mandhari ya kitabu hichi imechorwa katika mazingira ya kijijini. Maeneo mbalimbali yanaonekana kama vile shambani, katika vilabu vya pombe, chumbani, kisimani na kadhalika. Kwa hiyo inathibitisha kwamba mandhari iliyotumika katika kitabu hichi ni halisi. Na baadhi ya wafasiri wanasema Ngoswe kwa lugha ya kitaalamu kigogo huwa wanamaanisha panya. Kwa wengine wanafasiri kama mandhari ya kitabu hichi huenda ikawa ni Dodoma. Kipengele kingine ambacho itabidi tuangazie ni matumizi ya lugha. Lugha iliyotumika katika kitabu hichi ni rahisi na ni yenye kueleweka kwa msomaji, lakini pia mwandishi ametumia tamathali za semi, nahau, methali na mbinu nyingine za kisanaa. Mfano, ukurasa wa 22 ametumia methali penye nia pana njia. Ukurasa wa 27 ametumia methali ukiona vielea vimeundwa. Lakini pia kuna msemo, mfano ukurasa wa 14 anasema akuaniaye uovu haji kweupe. Huo ni msemo. Lakini pia kuna nahau ukurasa wa 11 anasema hebu keti tutupe mawe pangoni. Lakini kuna ukurasa wa 7 anasema mboga zimelala, kumaanisha hana maarifa. Lakini ukurasa wa 14 anasema pombe na yeye ni pete na chanda, kumaanisha anapenda sana pombe. Hizo zote ni nahau. Lakini kuna matumizi ya tamathali za semi, mfano tafsida. Hii inahusisha kupunguza ukali wa maneno. Mfano ukurasa wa 21 mwandishi anasema wala hajarudi, kama ingekuwa ni kujisaidia si angekuwa amekwisha maliza. Na maana hii kujisaidia imetumika badala ya kusema kunya. Kwa hiyo ukisema kunya ni neno ambalo ni kali. Kwa hiyo kuleta tafsida unatumia kujisaidia, hapo unakuwa umepunguza ukali wa maneno. Lakini pia tuna tashibiha. Tashibia ni kufananisha vitu viwili kwa kutumia kiunganishi. Mfano ukurasa wa kwanza mwandishi anasema vumbi jekundu kama ugoro wa subiani. Hii ni tashibia. Lakini ukurasa wa 8 anasema suruali yake miguuni kama kengele ya bomani. Hii pia ni tashibia. Unafananisha vitu viwili kwa kutumia viunganishi. Tuna mubalagha ambayo ni mbinu inahusisha kutia chumvi. Mfano Mama Zoea alisema kujibu swali ndio unachukia mwaka mzima. Kiuhalisia huwezi ukajibu swali kwa kutumia mwaka mzima. Kwa hiyo ni mubalagha, hapa ametia chumvi. Lakini pia tuna mbinu nyingine za kisanaa kama vile mdokezo. Mfano ukurasa wa 22 anasema sijui, siwezi, namuogopa baba. Huu ni mdokezo. Utaona kuna alama ya vidotidoti baada ya neno kutamkwa, ile inaashiria ni mdokezo. Lakini kuna takriri. Takriri ni mbinu ya kurudia rudia. Mfano ukurasa wa 9 mwandishi anasema mama masikio, we mama masikio. Ukurasa wa 13 anasema hodi hodi. Ukurasa wa pili anasema karibu karibu. Kwa hiyo ni takriri, yani unarudia rudia maneno. Lakini kuna tashtiti. Ukurasa wa 5 Ngoswe anasema hivyo waitwa nani? Kwamba Ngoswe alijitambulisha, lakini mtu anamuuliza hivyo waitwa nani? Kwa hiyo kitendo cha Ngoswe kumuuliza Mazoea hivyo waitwa nani aliyokuwa anajua, hii tunaita ni tashtiti, yani unauliza swali ambalo majibu unayajua. Kwa Ngoswe alikuwa anajua kabisa huyu binti anaitwa Mazoea, afu anamuuliza hivyo waitwa nani? Afu Mazoea anaitikia mie. Mie. Kwa kitendo cha Mazoea kuitikia mie akati kaulizwa yeye, kwa alikuwa anauliza alikuwa anauliza swali ambalo majibu yake anajua. Kwa mbinu hii tunaita ni tashtiti. Tashtiti. Lakini pia kuna taswira mbalimbali ambazo zimetumika kwamba maandishi yanaeleza matukio kwa kuwafanya watu wawe kama wanayaona katika kuyalinganua kichwani. Kwa mfano anavyoelezea, kwa mfano kama pale Mazoea anapoingia ndani huku macho ya Ngoswe yakiwa mgongoni mwake akitikisa kichwa, na mara hiyo hiyo mito mingi na wazee wawili wanaingia. Kwa unapata taswira ya matukio yaliyokuwa yakifanyika. Vipengele vya mwisho ambavyo inabidi tuangazie ni kufaulu na kutokufaulu kwa mwandishi. Katika kufaulu, mwandishi amefaulu kuonyesha athari za mapenzi endapo yataendekezwa kupita kiasi, lakini kutokufaulu kwa mwandishi kwamba mwandishi hajaonyesha faida za mapenzi ni zipi, hii ikaegemea katika hasara tu, kwa faida hajatuonyesha. Jambo hili ambalo linakuwa si kweli, kwani mapenzi yana faida na hasara. Mpenzi msikilizaji, ulikuwa na mimi Teacher Hassan Lemunje katika uchambuzi wa kitabu cha Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe. Ili uendelee kupata video zetu ambazo nyingi tutakuwa hatuzirushi hapa YouTube, ningependa uungane na mimi kwenye group la Telegram ambako natumia Teacher Hassan Lemunje. Kwa ukisearch Lemunje waweza kunipata, lakini pia aweza kunitafuta kwa namba za simu za 0769 01 0272 au 06 225 48 220, tukawasiliana kwa masuala yote ya kitaaluma. Asante sana kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe, kulike na comment katika channel yangu ambayo natumia Teacher Hassan Lemunje hapa YouTube. Asante sana.